Tuzo za BET hatimaye zimefanyika usiku wa kuamkia leo kutoka nchini Marekani, Los Angeles. Yes, na kama kawaida matukio ni mengi ambayo yanaweza kutokea kwenye shughuli ama hafla kama hizi hapa, na tumeona wasanii wengi ambao wameweza kuattend, lakini pia washindi ambao wameweza kuibuka videdea katika ugawaji wa na tuzo hizi za BET. Yes, na wasanii mbalimbali ambao wameweza kushinda kwenye vipengele mbalimbali ni moja kama Kendrick Lamar ambaye ameweza kushinda kwenye upande wa Album of the Year, lakini pia Chris Brown ameweza kuondoka na ushindi BET Viewers Choice Awards, lakini pia vile vile SZA yeye ameweza kushinda kwenye tuzo ya BET kama Best Female R&B and Pop Artist. Yes, so kwenye upande wa kipengele ambacho watu wengi sana ambao tumekuwa tukikiangalia, kipengele ambacho kilikuwa kinafuatiliwa kwa makini zaidi kwenye upande wa Best New International Act, ambao pia Abigail Chams kutoka hapa nchini Tanzania alikuwa anashindania kategori hiyo na wasanii mbalimbali wakiwemo TXC kutoka nchini South Africa. Hawa ni female DJs, lakini pia kuna msanii anaitwa Julia Costa kutoka Brazil. Yes, tumeona Abigail Chams ameweza kufika nchini Marekani LA kwa ajili ya upokeaji wa tuzo hizo, na tukategemea kwamba ushindi utaweza kurudi nchini Tanzania, lakini mambo yameweza kwenda tofauti na kuleta utata katika kipengele hichi baada ya kutokea kwa washindi wawili. BET wameweza kutangaza washindi wawili kwenye kipengele hichi. Mshindi wa kwanza ambao ameweza kumtangaza kwenye Best New Act ni huyu hapa Juliana Costa kutoka nchini Brazil, lakini pia TXC kutoka nchini South Africa wameweza pia kushinda kipengele hicho. Sasa sijajua kwa sababu gani imeweza kutokea mkanganyiko wa washindi wawili kwenye kipengele hicho cha Best New International Act. Labda BET wenyewe itaweza kutoa ufafanuzi vizuri kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea. Ukiangalia kwenye upande wa comment, asilimia kubwa sana Watanzania wameweza kuleta malalamiko na kusema kwamba inakuwaje Abigail Chams alikuwa anaongoza kwenye upande wa kura, kutokana na kura zilikuwa ni kulike pamoja na kucomment kwenye picha ya msanii ambaye unaweza kumpigia kura, lakini imeweza kwenda tofauti. Watu ambao wameweza kuwapita kwenye upande wa kura ndio wameweza kushinda kwenye kipengele hicho. Mwisho wa siku wametoa kategori hii kwa watu wawili. I don't know nini ambacho kimeweza kutokea kwenye upande huu hapa. Labda wewe unaweza kuniambia una maoni gani kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwenye upande wa tuzo za BET. Drop your comment. Mimi naitwa Kathedu. Usiweze kusahau kusubscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next one.